Mimi naitwa Jeremiah Ekamais Lomorukai na Potikan, gavana jirani tu wa hapa Kainuk. Ningependa kuchukua nafasi kushukuru zaidi kanisa kwa sababu ya hii nafasi ambayo umeweka kuita sisi wote viongozi wa Rift Valley, wa sehemu ya North Rift, ili tuweze kujadiliana ajenda ya usalama katika nchi yetu na katika makaunti yetu ya North Rift. Mheshimiwa Rais, jukwaa la usalama ambao uliwekwa na Mheshimiwa Murkomen imeleta amani, imeleta mipango nzuri ambayo leo hii inaongelewa na kila mmoja kwa njia ya kukubali. Mimi kama gavana wa Turkana County ningependa kuambia watu wetu wa North Rift pamoja na viongozi kwamba kuna haja sehemu hii ya West Pokot na sehemu ya Turkana County, sio tu kwa hii sehemu ya bonde la Ufa, lakini zaidi sehemu yote ambayo inapakana na makaunti yetu, tuweke amani ambayo inatoka kwa vichwa vyetu, kwa mioyo yetu, ili watu wetu waishi pamoja kama watu wa Kenya, kama watu ambao wanapendana na kama jamii moja. Kuna sehemu hapa ukienda hakuna mtu anacheza michezo, yaani nyimbo za Pokot kwa lugha ya Pokot. Ukienda sehemu ya Lote, nyimbo zote zinaimbwa kwa Kiturkana. Kama ni kwenda kwa Hedonga ama traditional dances yote inachezwa kwa Kiturkana. Na mimi naona kama lugha ya Turkana itakuja kuwa second after Kiswahili, kwa sababu inaongewa karibu sehemu yote. Nikimalizia, nataka kutoa ujumbe mzuri kwamba mimi nilikuwa mbunge wa Loima na pia nimekuwa pale kwa muda kwa zaidi ya miaka 25. Na amani ambayo yuko North Pokot na Waturkana imechukua zaidi ya miaka 13. Ni amani, Mheshimiwa Rais, ambayo tunatakana to celebrate because it's practical, it exists. Na mtu kama Lote na wenzake na Lomunokol rafiki wetu ambaye ameketi hapa wamegusa kwa mikono yao. Juzi nilikuwa kule na Oyapong. Mimi kama gavana wa Turkana, wakati na kanyaga na Oyapong, mimi ni kama mbunge wa pale, mimi ni kama gavana wa pale, na ndio nilikuwa nimemwambia Lote, ili pia upate kurudi lazima ukaribie mimi, tupange amani ya hapa karibu ya Sigora hapa na hapa Lorokon, kwa sababu mimi napendaka kule, napendwa huko kwa sababu ya ile amani nimeweka miaka mingi. Mheshimiwa Rais, wakati niliingia nilikuwa na haja kwa sababu tuliweka sisi amani North Pokot na sisi. Nikasema amani ambayo itapatikana kwa haraka ni amani ya hapa Lorokon, ni amani ya majirani wa hapa Kainuk na amani kati yetu na watu wa Tiaty. Rafiki wangu wa Tiaty yako hapa, na kama rafiki wangu wa Tiaty amekubali amani, then sisi wengine wale tuko hapa tutakataa amani namna gani? Kama mheshimiwa wa Tiaty rafiki yangu tulikuwa na yeye kwa bunge la 12 na tulikuwa tunatembea pamoja. Kama amekubali amani na leo hii the entire clergy celebrate kwa hii North Rift, kwa bonde la Ufa, then there is no reason for any other person to say ati hataki amani. Sisi wengine tulisign agenda ya kuhakikisha wana Kenya wanaishi kwa amani. Na kama gavana wa Turkana nimekuwa nikialikwa mipango mingi ya harambee hapa sehemu hii, na nataka hiyo iendelee kwa sababu mimi ndio gavana tu wasichana wetu wa nyumbani wengi, na nadhani Lote anajua wameolewa kwake. Until when your sisters and cousins are married on the other side, that is when you will say unaleta amani. Mimi nimefanya hayo na tuna celebrate hapa Lopuke, Mheshimiwa Rais.
Kwa hivyo kwa hayo mengi, nataka zaidi kupongeza Mheshimiwa Murkomen, rafiki yetu. Mipango ambayo tumeweka hata kule nje kwa nchi jirani ambayo inapakana na sisi ni kubwa sana, na nataka kuheshimu yeye kwa sababu ako na agenda. Lakini agenda, Mheshimiwa Murkomen, usiweke hapa tu kwa bonde la Ufa. Hebu kuja pale tuketi na hao viongozi, tuketi na machiefs, tuketi na maadministrators, ili tuweze kujadili mambo ya amani kinagaubaga vizuri, na amani ipatikane, amani ambayo inatoka kwa mioyo yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanataka amani? Sasa ukitaka amani kuja kwangu kule Turkana na utapata amani. Mungu awabariki sana.
Asante sana ndugu yangu Wesley, governor wa Elgeyo Marakwet.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Rais William Samoei Ruto, waziri wetu, magavana wenzangu, wabunge, senators wetu, viongozi wa kanisa wakiongozwa na bishops wetu na wananchi wote kutoka kaunti zetu sita, Bwana asifiwe. Tusalimiane kwa hiyo, Bwana asifiwe. Kwa wale wanijui, majina ni Wesley Rotich, gavana jirani kutoka hapa Elgeyo Marakwet. Nimekuja hapa kutembea na rais ili tusherekee amani ambayo rais wetu na waziri wake Murkomen na pia kanisa wameombea kwa muda mrefu. Rais, mimi kama kijana wa eneo hili, ya kwanza kama kiongozi, we have no words today to thank you. We want to say we thank you so much kwa ile amani umetupatia. Haujui ile kitu umefanya rais. Labda wewe umekuja tu kwa sababu wewe ni rais wa Kenya, lakini ile vitu umefanya kwa hii Kerio, labda tu ni Mungu atakupatia wewe asante yake pale mbinguni. Sisi hatutaweza hapa kukupatia. Ya pili, rais, mimi ni kijana kutoka Kerio Valley. Wakati nilikuwa nafanya mtihani wa KCPE, nilikuwa nachungwa na askari walikuwa wanatoka KDF pale 9 Care, walikuwa wananichunga ili nimalize mtihani wangu wa KCPE. Your Excellency, it is not the Kenya that we want for our children to be guarded by KDF when they are doing their exams. You have made it in 2025, ya 2025-26, ya kwamba mtoto wa hapa Chesombur ni sawa na mtoto anafanya mtihani pale Lang'ata, waishi maisha sawa na waende kama watoto wa moja. Kwa hivyo rais, mimi naomba tu mawili. Ile ningetaka nikuombe ni kwamba safari ya Singapore, sisi watu wa Kerio Valley ndio tutatangulia. Biblia inasema wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa